Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Tunahakikisha basi tunaendeleza mwendelezo wa habari ambayo ya Simba, kitu kilichoweza kutokea siku ya jana CCM Kirumba jijini Mwanza, nadhani kila mmoja wetu anakijua. Sasa mengi yameibuka kuhusiana na ushindi ambao Simba unaendelea kuupata, ambapo beki wa Yanga ama aliyekuwa beki wa Yanga amefunguka mazito na kusema kwamba Simba ni timu kubwa, wanajituma kuliko timu yoyote ile, hususani Yanga, ambapo tunakumbuka mabao manne ya Simba yaliyofungwa na Jonas Mkude, Meddie Kagere, Clatous Chota Chama na Hassan Dilunga yameipa ushindi mnono timu yao kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza walipocheza na Alliance FC jioni ya jana, huku wakiendelea kujiimarisha kileleni kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mabingwa hawa watetezi Simba imeiduaza Alliance inayonolewa na beki wa zamani wa Yanga Fredi Felix Minziro kwa kipigo cha mabao 4-1 wakitokea nyuma kwa bao moja na kocha huyo mzawa akipewa kadi ya njano na mwamuzi wa mchezo huo. Alliance walikuwa wa kwanza kabisa kupata bao dakika ya 27 kupitia kwa beki wa kulia Israel Patrick Mwenda kwa shuti kali la mpira wa adhabu mdogo lililomshinda kipa Beno Kakolanya na ambalo lilienda moja kwa moja na kujaa wavuni. Wakiamini wanakwenda mapumziko wakiwa wanaongoza, kiungo Jonas Gerard Mkude aliwaduaza Alliance kwa bao safi la shuti nje kidogo ya 18 dakika ya 3 za nyongeza kipindi cha kwanza, na timu hizo kwenda mapumziko zikiwa zipo levo ama zikiwa sare ya 1-1. Kipindi cha pili Simba ilirudi kwa kasi na kupachika mabao dakika ya 58, 63 pamoja na dakika ya 72, huku kocha Fredi Felix Minziro akionywa na mwamuzi kwa kupewa kadi ya njano baada ya kuonekana kuzoza wakati Simba ikielekea kupiga faulu langoni mwa timu yake iliyozaa bao la pili lililofungwa na Kagere kwa kichwa, ambaye basi alifikisha bao lake la 11 msimu huu. Dakika 5 baada ya bao hilo, Chama aliandikia bao la tatu kwa faulu iliyokwenda moja kwa moja langoni mwa Alliance katika maeneo yale yale ambayo Alliance walipata bao la kuongoza kwa faulu. Dilunga alihitimisha kalamu ya mabao baada ya kuifungia Simba bao la 4 akipokea pasi safi kutoka kwa kiungo mbunifu Sharafu Eldin Shiboub. Kwa ushindi huo kwa mabao 4-1, Simba imeendelea kujiimarisha kileleni katika msimamo wa ligi ikiongoza kwa kufikisha pointi 41 katika mechi 16. Kocha wa Alliance Minziro mara baada ya mechi kumalizika alisema malengo yao yalishindwa kukamilika haswa katika kipindi cha pili baada ya wachezaji wake kukubali kufungwa mabao matatu ambayo yalitokana na kukosa umakini kwenye kukaba. Akizungumzia mchezo huo, kocha Minziro alisema licha ya wao kuanza vizuri kwa kuongoza, lakini walishindwa kuendelea na kiwango hicho kipindi cha pili, kwani muda ulivyokuwa unazidi kwenda chini walipoteza ubora ambao walianza nao. Malengo yetu yalivurugika, hatukuwa vizuri katika umakini, hivyo hatuna budi kujipanga upya katika mechi zinazokuja ili timu yetu iweze kufanya vizuri, kwa maana huu ndiyo mchezo wangu wa kwanza nikiwa kama kocha mkuu, alisema Minziro ambaye kabla ya kutua katika kikosi hicho alikuwa timu ya Pamba ambayo ipo ligi daraja la kwanza. Lakini pia amesisitiza kwamba kwa levo yake basi atakuwa bado anaipa Simba, alikuwa anaipa Simba nafasi kubwa kwamba Simba wanaweza, Simba ni timu kubwa, Simba inajituma, wala Simba hairidhishwi na matokeo, wanatamani kupata matokeo makubwa kwa kila mchezo. Hivyo kujituma kwa Simba basi mimi nasema kwamba kunaweza kuipa ubingwa. Hayo yalikuwa ni maneno ya huyo aliyekuwa beki wa Yanga hapo zamani, lakini kwa sasa hivi ni Ni kocha mkuu wa Alliance, hapa namzungumzia Fred Felix Minziro ambaye kwa sasa hivi ni kocha mkuu akitokea Pamba ambayo ipo ligi daraja la kwanza, na sasa hivi basi anakinoa kikosi hicho cha Alliance School, ambapo basi mara baada ya hayo yaliyotokea, msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara upo kama ifuatavyo. Mkiani kabisa namba 20 yupo Ndanda Football Club akiwa amecheza michezo 17 huku akiwa na alama zake 9. Kwa upande wa nafasi ya 19 basi ipo Singida United ikiwa imecheza michezo 16 na ina alama 10, huku kwa upande wa nafasi ya 18 ipo Mbeya City ikiwa imecheza michezo 17 ikiwa na alama 13. Nafasi ya 17 amejikita KMC kutokea kule manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam akiwa amecheza michezo 17 na alama 17. Lakini kwa upande wa Mwadui Football Club imejikita katika nafasi ya 16 ambapo imecheza michezo 15 na alama 17, huku nafasi ya 15 basi akisimamia Biashara United akiwa amecheza michezo 17 na alama 18, ambapo nafasi ya 14 yupo Mbao Football Club, timu iliyotoka kulizwa juzi na Simba, ikiwa imecheza michezo 17 na alama 18, huku nafasi ya 13 basi wakiwa waliotoka kulizwa na Simba, izungumzia Alliance Football Club, wakiwa wamecheza michezo 17 na alama 20, ambapo nafasi ya 12 amejikita mtu mzima Ruvu Shooting Masawi Bwiru huyu akiwa na amecheza michezo 17 na alama 20, ambapo basi nafasi ya 11 ipo Tanzania Prison ambayo imecheza michezo 16 na alama 21. Nafasi ya 10 yupo Mtibwa Sugar akiwa amecheza michezo 16 na alama 22, ambapo nafasi ya 16 ya 9 bado yupo Polisi Tanzania, ambapo tunaona anaendelea kufanya vizuri kwa kuwa ni timu ambayo imepanda daraja kwa msimu huu hapa, akiwa yupo nafasi ya 9 amecheza michezo 16 na alama 24. Aliyekuwa nafasi ya 8 ipo Young African ikiwa imecheza michezo 14 na alama 25, huku nafasi ya 7 ipo Lipuli Football Club wakiwa wamecheza michezo 17 na alama 25. Nafasi ya 6 basi yupo JKT Tanzania michezo 17 alama 26, huku nafasi ya 5 amesimama Kagera Sugar akiwa amepiga michezo 17 na alama 27. Nafasi ya 4 Namungo kutokea basi kwa Waziri Mkuu bado anafanya vizuri sana, ikiwa ni timu changa iliyopanda daraja msimu huu basi ama iliyopanda ligi kuu kwa msimu huu hapa, imejikita nafasi ya 4 ikiwa imecheza michezo 15 peke yake na ina alama 28 kibindoni. Huku nafasi ya 3 yupo Coastal Union kutokea kule jijini Tanga akiwa amecheza michezo 17 na alama zake 30. Huku nafasi ya pili yupo Azam FC akiwa amecheza michezo 15 na alama 32, ambapo basi kinarani kileleni yupo Babalao Simba Sport Club michezo 16 na alama 41. Tofauti kati ya Azam na Simba ni alama 9, huku Azam akiwa na mchezo mmoja mkononi. Lakini kwa upande wa Yanga na Simba tofauti yao ni alama 13, 14 hivi, wakiwa Yanga wenyewe basi wana michezo miwili mkononi ili waweze kuwa level moja na Simba. Bado hapo tunaona kuna ugumu, bado Simba imejihakikishia mazingira mazuri ya kuweza kupata ama kutetea ubingwa wao. Tukiwa tunaelekea ukingoni mwa msimu wa kwanza, bado ligi ni mbichi, tutapata kuona nini kitatokea katika msimu wa pili. Ndipo basi unaweza ukabashiri kwamba nani ni nani ama nani atafanya nini. Yanga basi siku ya kesho kutwa itakuwa kule Singida ambapo watachezea katika viwanja vya Namfua wakikipiga na Singida United ambayo inaishikilia nafasi ya 19. Hali ni mbaya kweli kweli, yani wenyewe wamecheza michezo 16 lakini wana alama 10 peke yake. Hali kwa upande wa Singida United ikiwa bado ni dhoofu na ni mbaya, hivyo Wanajitahidi kuona katika michezo ambayo wataicheza watakaza ili kuweza angalau kugawana na pointi au kushinda. Kwa hivyo basi Yanga bado ina kibarua kigumu kwa kuwa Singida ipo katika hali mbaya, bado hawapo vizuri. Kwa hivyo wanakaza ili kujihakikishia basi hawashuki daraja kwa msimu huu hapa wa 2019 2020. Hicho ndicho kitu ambacho amekisema kocha wa Alliance ambaye alikuwa ni beki kisiki wa klabu ya Yanga miaka hiyo, basi mpaka sasa hivi akitokea Pamba ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza, sasa hivi amekabidhiwa kikosi hicho cha wanafunzi wa Alliance, basi naweza kusema hivyo, na basi hayupo katika hali mbaya sana wala hali nzuri. Mchezo wake wa Simba jana ulikuwa ni mchezo wa kwanza, ambapo hii ni mara ya tatu Alliance kukutana na Simba, na katika michezo yote Alliance wameambulia tu kipigo mbele ya Simba, hawajawahi kumfunga Simba wala hawajawahi kutoa sare na Simba, wakiwa tayari wameshakwisha kukutana mara tatu, ambapo basi hii ni timu ambayo imeweza kupanda daraja msimu uliopita wa 2018 2019, huu hapo ukiwa basi ni msimu wao wa pili tangu wao kupanda daraja. Kwa hivyo msimu uliopita wamekutana mara mbili, hii hapa ikiwa ni mara tatu, watakutana tena mara moja kukamilisha mchezo wa kurudiana kunako mwendelezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo tutapata kuona nani ni nini na nani atafanya nini. Hatujapata bado kujua kikombe hichi basi kinanukia wapi, japokuwa bado Msimbazi wanaendelea kujihakikishia mazingira zaidi mazuri zaidi ya wao kuweza kupata kombe hilo. Mimi na wewe hatujui, Bashiri na wewe hapo kwamba unaona kuna nini kinakuja. Namungo, Azam, Yanga, Simba ni timu ambazo bado zinaonekana zinausaka ubingwa huu. Kwa hivyo hatuwezi kubashiri kwamba wataweza kufanya nini, kwa kuwa bado ligi bado ni mbichi, utabiri hauwezi kukamilika endapo ligi ikiwa ni mbichi namna hii. Niachie maoni yako kwa alichokisema Minziro ambaye ni kocha wa Alliance aliyekuwa beki wa Yanga. Usisahau tu kusubscribe. Hii hapa ni